Na hili swala ambalo linaonekana kama vile we na Baba Levo sasa hivi switch ziko off, ni kama kuna kibifu fulani hivi ambacho kinaonekana kiko rasmi, lakini kama mmezimiana switch. Tunafahamu ukaribu wenu, mmekuwa mkisapotiana sana kwenye kazi, kwenye maisha and everything, lakini hapa katikati kama kuna upepo mchafu hivi ulitokea, alafu ni kama vile wewe ndio ulikanyaga waya kwa story ninavyoijua mimi, alafu B Levo kama kakunja hivi.
Yeah. Alafu sasa hivi unaonekana na ukaribu zaidi na Mwijaku.
Na Mwijaku.
Mimi na karibu na Mwijaku. Hizo bado mnazungumza hizo ni story, lakini mimi na Baba Levo we are good.
Si yuko hapa tutamwita.
Mwiteni, tuko sawa kabisa, hatuna shida yoyote.
Mimi mnanijuaga kazi yangu, ngoja nitamwita.
Kikubwa ni kwamba tu tuko, yani tumekuwa busy. Baba Levo amekuwa busy sana kwenye kutafuta
Ndio.
Ah, Shishi
riziki. Yeah, ni kweli. Mimi sometimes
Lakini upepo mchafu, unajua mimi nilipenda mwanzo,
umeanza zamani Shishi.
kuna shida ilitokea kweli.
mimi nilipenda mwanzo ulivyokuja na ukasema bana wewe una mtoto umeamua kunyosha maelezo.
Eh.
Kweli kuna upepo mchafu ulitokea.
Mimi kuna jambo lilitokea ndani mwenyewe anajua alichokifanya, na sisi as a family mimi sikupenda.
Mliongea kifamilia.
Na anajua kwamba kuna mahali alikanyaga waya yeye. Kwa hivyo mimi na Baba Levo hatuwezi kusema tuna beef la moja kwa moja. Kwanza hatuwezi kuwa na beef. Mimi nitakuwaje na beef na Baba Levo? Haiwezekani.
Family kabisa.
Hatuwezi kuwa na beef. Kuna sometime misunderstandings zinatokea, lakini unamwacha kwanza mtu a realize.
Yeah. I realize it.
Alafu baadaye si realize mwenyewe
So did he
Kali kabisa.
akaniambia yaishe, nisamee mama yangu, anajua alichokifanya of course.
realize? Oh, okay. Yeah.
Yeye ni mwanadamu, sometimes unajua kwenye kuongea kuna kuteleza.
Kwa hiyo alijirudi. Akajirudi.
Yes.
Okay.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.